Kati ya changamoto iliyokuwepo ni kero ya kusimamishwa barabarani kwa muda mrefu katika kuangalia na kukagua magari yao. Ikampendeza mkuu wa mkoa akabuni utaratibu huu wa kutengeneza vituo kwa ajili ya ukaguzi wa magari yanayobeba watalii pekee. Lakini ubunifu wake wa kujenga vituo kama hivi ulitusaidia pia, pamoja na kukagua magari, lakini watalii watakapofika kwenye eneo hili watapata fursa ya kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na sekta yetu ya utalii, lakini pia watapata huduma nyingine za kujisitiri ikiwemo vyoo bora na vya kisasa ambavyo
Nadhani kazi inaonekana ilivyofanywa. Mimi sio mtaalamu sana wa mahesabu, lakini kwa mahesabu ya haraka haraka naweza kusema imefikia asilimia 95.
TATO amekuwa mstari wa mbele wakati wowote tukiwashirikisha kwenye masuala ya kuboresha mazingira ya watalii wetu kwenye mkoa wetu, wamekuwa ni wa kwanza. Tulikuwa tuna changamoto ya kuwa na kituo cha kidiplomasia kwa ajili ya watalii na wageni, tulipowashirikisha TATO wameweza kukijenga. Tulikuwa tuna changamoto na gari maalum kwa ajili ya escort ya watalii pamoja na kufanya patrol ya watalii, tumewashirikisha wakatununulia gari mpya kabisa ambayo mwisho wa siku jenerali wetu wa polisi IGP Simon Sirro naye akaamua kushirikiana nao kuhakikisha kwamba amelipia kodi, na hayo ndio mahusiano tunayoyataka baina ya serikali na sekta binafsi.
Tunasema tunashukuru sana na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake hizi. Kwanza amewaamini vijana na tunawaona vijana kazi ambazo mnafanya kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais, mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ipasavyo, na tunaamini kwa uchapaji kazi huu 2020 tunapokwenda Oktoba kwenye uchaguzi, ninaamini mkoa wa Arusha utavunja rekodi kwa kura nyingi za Mheshimiwa Rais, lakini pia tutapata wabunge na madiwani katika mkoa mzima.
Kikianza kufanya kazi, magari mengi ya utalii yatakuwa yanapita hapa, wageni watakuwa wanakuja hapa, wanaweza wakahitaji kununua vocha kama wauzaji ni nyinyi, wanaweza wakahitaji kupata vitu kama bites kama wauzaji ni nyinyi, wanaweza pia kupata hata vitu vya asili kama wauzaji ni nyinyi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kupitia uongozi wenu wa kata na vijiji mtahakikisha kwamba mnajipanga kujadiliana na halmashauri yetu na wilaya yetu kupitia Mheshimiwa mkuu wa wilaya Joel Mulo ili kuona ni fursa gani zinaweza zikaambatana na wazo hili ambalo limekuja, na nyinyi wa Tanzania wa Arumeru muweze kunufaika na fursa hii.